Kuwatia nguvu ndugu jamaa na marafiki walioguswa na msiba huo. Nyumba zaidi ya 200 likiwemo jengo la zahanati ya kata ya Mwanase Msalala katika wilaya ya Kahama huko mkoani Shinyanga zimezuliwa mapaa na kuanguka kufuatia mvua kubwa iliyonyesha ikiambatana na upepo mkali na kunyesha, huku wananchi takribani 127 wakiachwa bila mahala pa kulala. Mwanahabari wetu Frank Mchana na taarifa zaidi akitokea Kahama mkoani Shinyanga.
Licha ya wananchi wakiwemo wakulima na wafugaji kusubiri mvua za masika kwa hamu, lakini kwa wananchi wa kata ya Mwanase Msalala wilayani Kahama, shauku yao imekuwa kinyume na matarajio yao. Na hapa baadhi ya manusura wa mvua hiyo ya upepo wanaeleza hali ilivyokuwa.
Ilianza na upepo ukali, nikawaambia watoto wangu, hebu twende tukafunge madirisha mle. Tulifunga madirisha tukatoka na wale watoto, mwisho madirisha ikayabomoa. Mabati yangu yameharibika yote, na sasa hivi nimekosa paku.
Nilikuwa na nyumba ya mabati 20 yote imeharibika, halafu vyakula vimenyeshewa mvua vimeharibika. Naiomba serikali inipe msaada nipate nyumba ya kulala.
Na leo hata pa kulala ni hamna, na maana hata kaa mvua tena ikirudi hatuna pa kulala. Hata leo tumelala nje, hamna hata kwamba tutapata maeneo ya kujihifadhi. Tuko hivi hivi tu na watoto tuko nje kama unavyoona mazingira yako hivi.
Kufuatia hali hiyo, diwani wa kata hiyo ya Mwanase Mheshimiwa Joshua Sumuni ameiomba serikali kurejesha huduma za afya katika zahanati hiyo mapema ili wananchi waendelee kupata huduma za afya.
Akitokea mama mjamzito anataka kujifungua, huduma hiyo sasa haipo kwa sababu jengo ambalo linastahili kufanya hiyo huduma limepata shida, limezolewa na mvua. Kwa hiyo shida itaendelea kuwa kubwa kwenye jengo hili. Kwa hiyo naiomba sana serikali wafanye jitihada kurudisha huduma hii ya mama mjamzito jinsi ya kujifungua hapa.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mwanase ambacho wakazi wengi wameathiriwa na mvua hiyo, Bwana Musa Lubugu anataja idadi ya nyumba zilizopata maafa.
Nyumba zilizoenda na upepo nimepewa taarifa zimefikia nyumba 221. Na wakazi wa eneo langu ni watu 127 waliopata maafa ya upepo wa mvua katika kijiji hiki cha Mwanase. Tunaomba tu msaada serikalini ili tupatie msaada haraka.
Bodi ya Bonde la Wami Ruvu kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA wameendelea kuimarisha tuta la kuzuia maji katika mitambo ya kuzalisha maji ya Ruvu Chini ili kuongeza kasi upatikanaji wa maji katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kulikosababishwa na kina cha maji kupungua katika mto huo. Mwanahabari wetu Julius Anaklet ana taarifa zaidi akitokea Ruvu mkoani Pwani.
Akizungumza wakati akitoa takwimu za hali ya mto huo katika mtambo wa kuzalisha maji wa Ruvu Juu Bagamoyo mkoani Pwani, mkurugenzi wa bodi ya bonde la Wami Ruvu Mhandisi Elibariki Mmasi amesema
kwa mwaka huu 2025 mvua ziliisha mwezi wa tano, kwa maana mvua za masika. Toka mwezi wa tano mpaka sasa tulivyo, hakuna mvua iliyozidi milimita 100 iliyoonyesha kwenye safu za mlima Uluguru. Kwa tuna takribani miezi 7 mpaka 8 mvua hazijanyesha. Hivyo maji haya yanayoonekana leo mtoni ni kutokana na mvua zilizonyesha za masika ambazo ukame huu mrefu wa miezi 6 mpaka 7, kina cha maji au uwezo wa vyanzo vyetu vya maji vimepungua uwezo wake.
Ya kwanza ndilo hilo tunayoishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa maamuzi iliyoyafanya ya kuanza ujenzi wa bwawa la Kidunda. Tuko zaidi ya asilimia 35 ya utekelezaji na tunaendelea katika taratibu tulionao. Tunatarajia ikifika labda Desemba 2026 utekelezaji huo umekamilika na lile bwawa lianze kufanya kazi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Albert Chalamila akizungumza mara baada ya ziara hiyo ya kujionea hali ya mto huo wa Ruvu akiongozana na wahariri wa vyombo vya habari amesema
kwenye maji huku nako generation mna generate maji wenyewe, Mnasafirisha wenyewe, mnakwenda kuyasambaza wenyewe. Angalieni kwa leo umuhimu wa kuingia ubia na private sector katika moja ya kitu hicho kwa mujibu wa taaluma zenu, kama ni generation, kama ni hiyo transmission sijui nini, au kama ni hiyo distribution. Kwa maana sasa tunafanyaje kwa kushirikiana na wananchi, kwa kushirikiana na private sector, tunazalishaje maji, tunasafirishaje maji, tunakuja kwa distribute vipi kwa wananchi.
Aidha, akiwa katika matenki ya kuhifadhi na kusambaza maji katika maeneo ya Kimara jijini Dar es Salaam, Bwana Chalamila akatoa maelekezo.
Tumeona mgawanyo wa maji jinsi ulivyo. Kwa nisisitize kwa meneja wa DAWASA kwamba mgao wa maji kwenda kwa wana Dar es Salaam uwe katika ratiba ambayo kila mtu kimuuliza anaifahamu, ili iwe rahisi kuja kupima kwamba je, tarehe 6 tuliyosema kuna mgao, maji yamepatikana ama hajapatikana.
Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu haijaridhishwa na kasi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara 13 zinazotekelezwa na halmashauri ya mji Bariadi kupitia mradi wa uendelezaji wa miji unaojumuisha na soko la kisasa na kugharimu jumla ya shilingi bilioni 26.5 kutokana na kusuasua kwa mkandarasi kutoka katika kampuni ya Sihotech. Mwanahabari wetu Teddy Kilanga na taarifa zaidi akitokea Bariadi mkoani Simiyu.
Wakionyesha kutoridhishwa na kasi hiyo baada ya kutembelea utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa TACTIC, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya Bariadi ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Bwana Simon Simalenga akatoa maelekezo.
Kamati ya usalama wa wilaya haijaridhishwa na mwenendo wa ujenzi wa barabara. Katika barabara 13 ambazo zinatekelezwa kupitia mradi wa TACTIC, hakuna barabara hata moja ambayo inaonyesha mkandarasi yupo site. Tuone mkandarasi yupo site, kusiwe na kisingizio chochote. Maelezo yetu kwa wananchi kwamba mkataba umesainiwa na commitment ambayo mliiweka kwamba mradi utakamilika kwa wakati, mliiweka mbele ya wananchi na tulikubaliana, lakini tunachokiona kilichopo site ni tofauti na yale tuliyokubaliana wakati mnakabidhiwa site na wakati mkataba unasainiwa.
Msimamizi wa mradi kutoka kampuni ya Sihotech Festison Kabingo akaelezea sababu ya kusuasua kwa mradi huo, huku mratibu wa mradi wa TACTIC kutoka TARURA wilaya Bariadi Hussein Katakweba akaelezea mabadiliko ya kasi ya utekelezaji.
Tuko nyuma ya muda kutokana na changamoto ndogo tulizozitokeza wakati wa mobilize material na stage zingine za designing. Kulikuwa na designing review za kurudia kuhakiki ndio zilizotuchelewesha.
Tunamwahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wananchi wa Bariadi kwamba tutahakikisha tuna